Bado tukiendelea, kijiji cha Masara, eneo muhimu la uchimbaji madini katika kaunti ya Migori, limekuwa kitovu cha mpango mpya unaolenga kuwapa wachimbaji madini ujuzi muhimu katika uandishi wa habari wa kiraia. Mafunzo hayo yaliandaliwa na shirika la maendeleo na uwezeshaji jamii, yaliwaleta pamoja washirika waliohusika zaidi katika sekta ya madini. Akizungumza na wanahabari, Lavenda Achieng anayefanya kazi katika shirika la DES alisema kuwa mpango huo unalenga kuwafunza watu kuwafunza wachimbaji madini hao kuwa uandishi wa habari za kiraia, kuwapa uwezo wa kuandika na kubadilishana uzoefu wao, hivyo kuongeza mwonekano na ufahamu kuhusu masuala yanayohusiana na madini.
Having training them will help in getting the information, and probably being that the organization that is DAISY is based in Migori, we can have a feel and also just to help in monitoring the project in terms of its development and progress through the citizen journalism.
We are looking at how best can the community and the indigenous people, vulnerable persons, marginalized persons be meaningfully involved in advocating for their rights and also voicing for those who cannot voice for themselves.
Since yesterday, I'm still gaining, and it's very good to learn interactively. Citizen journalism that formed part of our learning has really enlightened us on how to involve positively, how to marshal what we want to put forward to the community to create that awareness so that they can also embrace what is being taught here.
There are some knowledge I got. I'm going to empower our community. I'm going to tell them how to work in gold sectors. I'm going to help them how to work in mercury.
Kwingineko.